Yake. Shetani lazima afanyeje? Apingwe. Ndio maana ukisoma kile kitabu cha Luka 21:21-14 pale utapata majibu. Shetani akemewi peke yake, lazima afanyeje? Apingwe. Na shetani ana masikio ya mwilini, ana masikio ya rohoni. Unaweza kwenye roho ukawa umeumia sana na matendo mabaya unayofanya, ukaamua kwenda kwenye toba na ukamaanisha, na ukafanyeje? Ukamaanisha ya kwamba mimi kuanzia leo ninatubu, sitafanya tena dhambi, sitaiba tena, sitasema uongo tena, sitazini tena, sitatenda uovu tena. Umemaliza toba, shetani anakuja kukuletea maisha ya kesho. Sikiza nikwambie, yaani umemaliza toba pap, umetubu uko safi, umetubu uko safi, halafu shetani anakuletea maisha atakayozaliwa kuanzia kwenye toba na kuendelea. Kuanzia pale kwenye toba, saa uliyotubu, shetani anakuletea maisha mapya ya kuanzia kwenye saa uliyotubu na kuendelea. Hapo akikuletea saa uliyotubu na kuendelea, unakuta anakuonyesha deni la kodi ya nyumba ili hapo, ndio maisha ya kesho hayo. Deni la nyumba ili hapo, deni la ada za watoto ili hapo. Sio kama nielewa vizuri. Biashara yako utafanyaje kesho na utafanya na nani? Hii hapa anakuonyesha mpaka watu wote utakaokutana nao kesho na jinsi mipango itakavyoenda siku ya kesho. Kama ni binti, utakuta kwenye biashara yako utakutana kijana wa aina gani? Kama ni mama utakutana na mwanaume wa aina gani? Anakuletea hii hapa. Utakapotoka pale, mipango ile ya kesho ndio inaanza kuishi kwenye saa ile ile baada ya kumaliza nini? Toba. Kwa sababu shetani alikushikia toka na alikushikia na jicho la rohoni na anakusikia pia, anakusikia na sikio la rohoni na anakusikia pia na sikio la mwilini. Ya rohoni ulimalizana na Mungu na Mungu akasema mwanangu, nimesikia. Lakini ya mwilini yanasema ndio umetubu, lakini vipi kwa hali ya maisha ya kesho? Anakuletea ukurasa mzima, unashangaa pale pale maisha ya toba na kumalizana na Mungu unayadampo, unaanza maisha mapya kwenye saa ile ile ya kwenda kuishi kesho. Yaani saa ile ile unajikuta kabisa hauna sababu ya kukopa kwenye M-Pesa, umekopa, umesongesha. Yaani unaweza tu kwenda kula chips na unasongesha. Yaani madeni yanakuja pale bila hata kutarajia, unasongesha ukale chips. Au unasongesha ukanunulie nyama watoto wale. Kwani wakila mchicha siku hiyo watakufa? Shetani anakuletea maisha mapya siku ya pili. Kama ulisema sitafanya tena uzinzi, atakachokifanya shetani anakuletea wachumba wote ambao walikuchumbia na wanaoendelea kukuchumbia. Listi ya muda wa maombi unaisha pale pale. Unakuja kwenye kuwatathmini, kati ya hawa nani anayestahili? Yaani kati ya hawa afadhali ya John. John afadhali. Nikilia shida tu ananisikiliza. Hebu ngoja, hebu shetani anakuambia pale, hebu atest, hebu atest. Waambie naumwa sana. Waambie naumwa sana. Yaani nahitaji kwenda hospitali sasa hivi nikapime malaria. Na unawatumia message wote naumwa sana. Na shetani atakachofanya, wote wana respond, pole sana baby. Pole sana. Umeenda hospitali? Ha, bado. Utaenda saa ngapi? Sina hela, na kutumia sasa hivi. Halafu wote wanakutumia. Hata mtu mmoja hata acha kutumia. Wote watafanyaje? Watakutumia. Shetani si anataka kuvuruge. Shetani si anataka kuvuruge. Wote watakutumia. Halafu utabaki tena na maswali. Halafu yule aliyosema afadhali ya fulani anafanyaga, Ndio utakayoenda kupiga tena uzinzi. Unasahau jana uliingia kwenye toba. Uliingia kwenye nini? Kwenye toba. Sasa zile hela zitaisha. Zikishaisha anaanza kugombanisha na mmoja baada ya mwingine. Hapo wote unagombana nao. Unarudi tena kwa Jehova, Baba nisamehe, nimetenda dhambi. Yaani maisha ya watu wanaishi kisanii kweli kweli yani. Yaani leo wanatubu, kesho shetani anawaanzia ukurasa mpya. Kwa nini? Wana imani kidogo sana. Imani yako ingejaa, ungejua ukuu wa Mungu, usingetishika na vya wanadamu. Vidogo vidogo hivi vinavyoweza kuharibu destini yako. Mungu ameandaa watu kwa ajili ya kukupatia fedha.